Simiyu.
Kampuni ya kusambaza nguvu za umeme nchini tawi la Samburu imetakiwa kuendesha ukaguzi katika shule mbalimbali kaunti hiyo ili kuzuia mikasa ya moto ambayo imekuwa ikishuhudiwa. Kisa cha punde ni mkasa wa moto katika shule ya upili ya vijana ya Maralal ambapo bweni la shule liliteketea. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu.
Ndio mabaki ya mkasa wa moto uliofika bweni hili na kupelekea wanafunzi waliokuwa wanategemea bweni hili katika kujistiri wakisalia kwenye njia panda na kulazimika kusongamana katika bweni nyinginezo kwenye shule hii.
Bweni ambalo linaweza kuhifadhi wanafunzi 240 iliweza kushika moto na ikachomeka kabisa. Hakika hakuna vitu viliweza kuokolewa kwa sababu moto ilikuwa kubwa mno na wanafunzi kweli walipoteza vitu vyao. Tulipo fanya uchunguzi ama ile uchunguzi ilivyofanyika, tuligundua kwamba ni kama kulikuwa na hitilafu ya stima, kwa sababu wengi wao sasa hivi wanalala wawili wawili kwa sababu ya ukosefu wa vitanda.
Wanafunzi na walimu wa shule hii wanapolalamikia hali ya kusongamana katika mabweni mengine, wameshabikia msaada uliopokezwa kutoka kwa serikali, msaada utakaowasaidia kujinyanyua tena na kufanikisha ukarabati wa bweni hili ili angaa kupata nafuu kutokana na msongamano.
Tumepata mabati 1000 pieces, tumepata blanketi 200 pieces, tumepata mattresses 200 pieces, tumeweza pia kupata chakula 100 bags of rice, 100 bags of beans ya kuweza kusaidia wanafunzi na shule tunapoendelea kufanya kazi hiyo ya kuweza kurudisha tena bweni la wanafunzi ambalo lilishomeka. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani sana kwa wanafunzi kwa sababu hata baada ya mkasa walitulia shuleni, hawakuleta fujo yoyote.
Uchunguzi wa mkasa huu wa moto uliopelekea kuteketea kwa bweni hili umeashiria mkasa huo ulitokana na hitilafu ya nguvu za umeme. Hivyo kampuni ya kusambaza nguvu za umeme nchini tawi la Samburu ya KPLC imetakiwa kukaza kamba na kuona kuwa inaweza kuzuia uwezekano kama huo kwenye siku za usoni.
Tutaomba sana especially the Kenya Power, wale ile timu iko hapa Maralal, ni vizuri waweze kutembea kwa mashule zote because tulisikia kwamba hii moto ilitokea kwa hitilafu ya stima. So tungeomba wafanye at least a thorough analysis of all the institutions za shule ziko hapa so that we don't have such incidents where watoto wanapoteza mali yao. So tunashirikiana sana sana na ile timu ya Kenya Power iko hapa na tutawahimiza watembelee shule zote within the Samburu County.
Washikadau wa elimu na wasimamizi wa shule mbalimbali katika kaunti ya Samburu wanahoji endapo sera kabambe zitawekwa za ushirikiano kati ya wasimamizi wa shule na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme nchini ya KPLC, basi itaziba nyufa kama hizo kwenye siku za halafu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, shule ya upili ya vijana ya Maralal, kaunti ya Samburu.